Sma, una la busara za leo mwishoni?
Ya, kwa ufupi tu nataka niwaambie theory ya boti ambalo liko empty, halina kitu. Kulikuwa kuna monk. Monk ni wale kama mabuda wale, au wengine wanaweza wakawaita kama Shaolin, wamwelewe. Sasa wale wao wana tabia ya kufanya meditation kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo akaenda baharini, akaa kwenye bahari, akaa anafanya meditation, kafunga macho. Huwa akifanya meditation anafunga macho, anakaa kwa sababu ya kufanya hiyo meditation yao. Sasa amekaa kimya karibia siku 3 siku 4, huwa wanaweza kukaa muda mrefu wale, kuna wengine wanaweza kakata mwaka mzima hawajala, hawajafanya chochote. Akasikia boti lake limekuja limegongwa, akamaindi, akanyamaza. Mara tena kukaa kidogo, asikia tena boti yake imegongwa tena. Kichwani kwake akawa anasema, huyu nani mshenzi huyu, haizi kuona nimekaa mimi na meditate nafanya ibada zangu hapa, yeye anakuja ananisumbua, sina shida na mtu. Yani akawa amemind. Ikagonga mara ya pili, akawaka, akafungua macho. Kuja kufungua macho, anakuja kukuta kwamba ni mtumbwi ambao uko empty, hauna mtu. Akabaki anashangaa. Sasa somo la hili kwenye maisha yetu yakoje? Sometimes sisi huwa asilimia kubwa huwa tunatengeneza scenario ndani ya kichwa chetu. Mimi naweza nikapishana na Sky, let's say kwenye gari au wapi, nikampungia mkono afu Sky hajajibu. Kaza, yani Sky siku hizi anadharau sana, yani mimi namsalimia yani mwanangu au vipi, au kwa vile nilimuomba juzi hela hajanipa au nini, yani tunaanza kutengeneza mascenario kichwani, yani umeona? Au umempigia mtu simu hajapokea, au huenda mtu akawa amekujibu in certain way. Kwa hiyo tunajikuta tunatengeneza scenario kadhaa ndani ya vichwa vyetu ambayo ni unrealistically. Lao tungeweza kujua upande wa pili, tungekuja kurealize kwamba kumbe hamna tatizo lolote. Huenda hata pale Sky mimi hakuniona, au huenda kanisalimia juu kwa juu, yeye mwenyewe anawahi hospitali, kapigiwa simu, kuna mtoto wake anaumwa. Yani kuna possibilities zingine. Kwa hiyo my point kwa somo la leo ni kwamba kuna asilimia 80 ya matatizo yetu huwa tunayatengeneza sisi wenyewe kichwani. If only tungeelewa kwamba tunakutana na hiyo mitumbwi ambayo iko empty mingi sana, asilimia kubwa ya matatizo yetu yangeondoka. Na ndio maana watu tunafundishwa sana hata kwenye dini tuwe na dhana njema. Ndio maana hata kwenye Biblia Yesu anakuambia samehe mara saba, mara saba 70, kwa sababu you never know hali ya kule ikoje. So kwa ufupi ni hivyo tu, mentality yetu ina umuhimu sana kujiepusha na hizi kutengeneza scenario ambazo ni unrealistic.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.